Hatimaye madaktari katika kaunti ya Nyamira wamesitisha mgomo wao ulioanza wiki moja iliyopita baada ya kuafikia makubaliano na serikali ya kaunti ya Nyamira. Wakizungumza katika makao makuu ya kaunti ya Nyamira walipotia saini mkataba wa maelewano na gavana Amos Nyaribo, viongozi wa muungano wa madaktari hao wakiongozwa na mwenyekiti wao wa tawi la Nyanza Onyango Ondonga wamesema serikali ya Nyamira imeahidi kushughulikia malalamishi yao, ikiwamo kuwapa mishahara bora, kuwapandisha madaktari vyeo, kununua vifaa vinavyohitajika na kuleta dawa kwenye hospitali.
This marks the end of a strike that has been going on for the past 1.5 weeks. It marks also the birth of a probably symbiotic relationship between us and Nyamira County. The intermediate terms issues that we have raised are issues of equipment available for our surgeons that within the next few months, when they are making the supplementary budget, the county wants to acquire new equipment that are going to enable these surgeons to offer their surgical services in the local hospitals in Nyamira instead of us referring patients to other counties.
We have engaged and agreed that some of the issues they had will be addressed immediately and some will be staggered so that in 6 months, I think everything will be addressed. The drugs are reaching Nyamira tonight for distribution tomorrow. Number two, going forward, because there was a small budget, we are going to address the shortage of cash of drugs and equipment through supplementary budget.